Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini wakati huu tunatazama nafasi ya BRICS duniani na umuhimu wake kwa baadhi ya mataifa ambayo yameona lazima yajiunge na jumuiya hiyo ili yaweze kustawi kiuchumi, lakini pia kidiplomasia. Na hapa tunaitazama Iran, lakini pia tutatazama kwa upande wa Saudi Arabia, lakini pia bila kuisahau Uturuki, na haya ni miongoni mwa mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yamestawi. Kwa mfano Uturuki, moja kati ya mataifa ya NATO ambayo NATO ni miongoni mwa nchi ambazo ama jumuiya ambazo zinaipinga sana BRICS. Lakini kwa upande wa Saudia inatajwa moja kati ya mataifa wazalishaji wakubwa wa mafuta ulimwenguni. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Umoja wa BRICS ambao unaziunganisha nchi kama vile Brazil, India, lakini pia South Africa, lakini Urusi yenyewe ni miongoni mwa jumuiya ambazo wakati huu zimekuwa kivutio kwa mataifa mengi ulimwenguni. Mnamo mwezi wa Agosti mwaka huu, jumuiya hiyo itafanya mkutano wake na utafanyika nchini Afrika Kusini. Sasa baadhi ya nchi bado zina nia ya kujiunga na muungano huo wa kiuchumi kwa nchi ambazo zinakuwa wakati huu. Lakini baadhi ya mataifa kama vile Iran, ambapo waziri wake wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran atasafiri hivi punde kuelekea huko Cape Town, Afrika Kusini kwa ajili ya kushiriki katika mkutano ujao wa BRICS. Bwana Hussein Amir Abdullahian amealikwa katika mkutano huo akiwa kama waziri wa mashauri ya kigeni kutoka nchini Iran. Ingawa Iran bado si mwanachama wa BRICS, lakini tayari ameshaomba kujiunga na jumuiya hiyo ya BRICS. Kwa upande wake, Mehdi Safari, naibu waziri wa mambo ya nje anayeshughulikia diplomasia ya uchumi katika Wizara ya Masuala ya Kigeni ya Iran, amesema kuhusu mchakato wa wanachama wa Iran katika jumuiya ya BRICS kwamba nchi wanachama wa BRICS bado hazijaainisha vigezo kwa ajili ya kuwapokea wanachama wapya, lakini kwa kuzingatia vigezo vilivyo navyo Iran inaweza kufungamana kirahisi na vigezo vyovyote vya kundi hilo. BRICS ni jina la kundi ambalo linaongoza na mataifa yanayoinuka kiuchumi, ambalo linaundwa na nchi za Brazili, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Nchi hizi tano zitakutana mjini Cape Town Juni 2 hadi 3 kujadili njia za kupanua kundi hilo. Iran, Saudi Arabia, Argentina, Umoja wa Falme za Kiarabu, Algeria, Misri, Bahrain, Indonesia na Uturuki pia, lakini pia na baadhi ya mataifa mengine katika Afrika zimetangaza nia yao ya kutaka kujiunga na jumuiya hiyo ya BRICS. Kufuatia kuingia madarakani serikali ya 13 inayoongozwa na Ibrahim Raisi, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, tayari imeshaimarisha siasa za kuboresha uhusiano wa kisiasa na kibiashara na nchi jirani pamoja na waitifaki wake katika eneo la Mashariki. Siasa zinazolenga kufungua uchumi wa Iran na kukabiliana na vikwazo vya kiuchumi vya Marekani. Na hii ndio sababu kuu ya Iran kutaka kujiunga katika umoja huu ama jumuiya hii ya BRICS. Kwa hakika katika kipindi hiki siasa za nje za Iran zimejikita katika kustawisha uhusiano na ushirikiano wa kimataifa wa pande kadhaa na nchi hizo kwa kujaribu kuwa wanachama wa asasi za kieneo na kimataifa kama vile Umoja wa Kiuchumi wa Eurasia na Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai ambayo inaongozwa na Uchina. Juhudi za Iran kwa ajili ya kujiunga na BRICS zinaweza kutathminiwa kuwa ni katika hatua zake za kidiplomasia za kiuchumi kwa lengo la kuimarisha uhusiano wake na nchi za kieneo na kimataifa. Moja ya sababu muhimu zaidi ya umuhimu wa kundi la BRICS ambalo lina uwezo mkubwa wa kiuchumi duniani ni ukuaji wa kasi wa uchumi na ushawishi wake katika masuala ya kimataifa. Uturuki ambayo ni mwanachama wa NATO inayoongozwa na Marekani. Uturuki inataka nayo kujiunga na umoja huu wa kundi la BRICS. Lakini kutokana na kwamba NATO ndio ambayo imeweka vikwazo vingi ama inatengeneza mchakato wa kuhakikisha kundi hili halistawi, na kutokana na ukweli kwamba nchi za NATO kiuchumi zimeyumba, zinatafuta njia za kutoimarisha kundi hili la BRICS ama kujitanua kwa BRICS. Lakini Uturuki imeonekana kama msaliti wa NATO na sasa inataka kujiunga na kundi hili la BRICS.
Mchakato wa maendeleo wa kiuchumi na kiviwanda wa wanachama wa BRICS unaonyesha kuwa harakati na fikra za kundi hilo linaloinukia kiuchumi zimejengeka katika msingi wa kuwa na nafasi muhimu katika ulimwengu ujao wa kambi kadhaa zenye nguvu, jambo linalochukuliwa na mfumo unaotawala sasa duniani kuwa tishio kubwa kwa usalama wa nchi hizo. Masuala ya kiuchumi kama vile mifumo ya benki, nishati, usafiri, mawasiliano ya simu, masuala ya kijamii na kazi ni muhimu na ni mambo ambayo wakati huu yanatajwa zaidi kwamba yanazingatiwa katika kundi hili. Lengo jingine la BRICS ni kujitenga na dola kama sarafu ya kawaida ya biashara ya kimataifa. Na sasa suala la kuanzisha hazina ya kimataifa ya sarafu kwa kuzingatia sarafu ya nchi wanachama linaendelea kujadiliwa. BRICS pia inajaribu kukabiliana na taasisi za fedha za magharibi kama vile Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa kwa kuunda benki mpya ya maendeleo na hifadhi ya sarafu ya pamoja. Nchi ambazo zinahitaji kujiunga na BRICS zinatathmini kwamba huenda wakapata mikopo ama kusaidiwa sana kutoka katika benki hii ya BRICS. Na kila moja ya nchi wanachama wa kundi la BRICS inachukuliwa kuwa mhusika mkuu katika nyanja za kisiasa ama kiuchumi katika maeneo yao. Nafasi ya kipekee ya kijiografia ya Iran na uwezo wake katika nyanja za nishati, usafiri na biashara umewafanya wanachama wa BRICS kutoa kipaumbele maalum kwa Iran kwa njia ya dhahabu ya kuunganisha maeneo ya mashariki na magharibi ya dunia. Kwa hiyo wanachama wa Iran kama mmoja wa wadhamini wakubwa wa nishati na wenye uwezo mkubwa wa kupitishia bidhaa za nchi wanachama unaweza kuwa na nafasi muhimu kwa BRICS kwa sababu inatoa fursa nyingi za kiuchumi kwa wanachama wa kundi hilo. Ikumbukwe wakati huu Iran imesharejeshwa katika nchi wazalishaji wa mafuta duniani OPEC, na hivyo itastawisha uchumi wa mataifa haya ya BRICS hasa katika nyanja ya uzalishaji wa mafuta. Ikumbukwe pia kwamba Iran inahitajika uwekezaji wa kiuchumi wa kigeni ili kuboresha uchumi wake, na kwa hivyo kuwepo vitega uchumi vya wanachama wa BRICS kunaweza kuchukuliwa kuwa fursa nzuri kwa nchi hiyo ya Iran. Katika upande wa siasa vilevile, ushirikiano na wanachama wa Iran katika BRICS ni muhimu sana, na kwa kutilia maanani kuwa kundi la BRICS limeundwa bila wanachama wa nchi za Ulaya na Marekani, na kwa kutilia maanani pia vikwazo vya upande mmoja na mashinikizo ya kisiasa ya Marekani na Ulaya dhidi ya Iran na mataifa mengine, basi ni wazi kupitia umoja huu wa BRICS yataweza kushindwa. Wanachama wa Tehran katika kundi hilo unaweza kuchangia pakubwa katika kupunguza makali ya vikwazo, si kwa Iran pekee lakini na mataifa mengine, na katika siasa za mashinikizo za nchi za magharibi dhidi ya mataifa yote yaliyowekewa vikwazo. Kwa kuzingatia uwezo mkubwa wa kiuchumi na kisiasa wa nchi kama vile China, Urusi pamoja na India katika kundi hilo, ni wazi nchi zinazotaka kujiunga zitanufaika kwa kiasi kikubwa kutokana na uwezo wa kiuchumi wa mataifa hayo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, lakini ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana. Jina langu ni Adam Hussein.